Sister, karibu kwa ajili ya sala na kubariki sherehe hii. Karibu sana.
Yesu Kristo. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uhai, upendo ambao umeweza kutujalia. Zaidi ya yote Mwenyezi Mungu, uliona ni vema na ukawapa kibali maharusi hawa waweze kukaa pamoja kama bibi na bwana. Zaidi ya yote Mwenyezi Mungu, tunakurudishia shukrani kwa sababu ya yale yote ambao wameweza kuyatimiza. Na siku ya leo Mwenyezi Mungu, umeona ni vema na ukawabariki, ukaliinua na ukawapatia afya ya mwili na hata ya roho. Zidi kuwadumisha katika ile pendo ambayo we mwenyewe umeweza kupatia maharusi hawa kama sakramenti. Mwenyezi Mungu, wape uvumilivu, wape yale yote ambayo wanayatamani katika ndoa yao na yale yote ambayo wataweza kuyafunza kwa watoto wao. Bariki familia zao, jamaa, ndugu na marafiki, majirani na wale wote watu wa nia njema ambao wameweza kufanikisha siku hii. Basi bariki sherehe hii ili tuanze na wewe na tukamalize na wewe na hata hapo kesho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Baada ya sala nzuri ya ufunguzi wa sherehe yetu, naomba sasa nimlete kama yupo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe hii asogee hapa mbele kwa ajili ya neno la ukaribisho, na kama hayupo basi aje mwanafamilia, msemaji wa familia aje atoe neno la ukaribisho na kisha tuendelee na ratiba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maharusi, Bwana Yesu asifiwe. Nenokuetwa gongwe. Sina la ziada ila ninawakaribisheni wote wote wote, karibuni nyumbani. Hapa ni nyumbani kwetu, hapa nimewakaribisha kabisa. Kila mtu ajisikie huru, kila mtu ajisikie ako nyumbani, kila muntu aikare kugitumbe bugaregare, muntu atagache ikare aroboha imbure notihohoi. Ninawakaribisha sana, hapa ni kwa baba yangu, hapa ni kwetu nyumbani, mahali nimezaliwa unino musubati okakononde. Bono ninawakaribisha sana sana kwa ajili ya familia na kwa niaba ya familia, mjisikie huru kabisa na muikare bugaregare. Karibuni sana shemeji yangu, karibuni nyumbani. Dada yangu, karibuni tena. Maharusi wote nimewakaribisha, karibu sana.
Asante
Asante sana jamani, makofi mengi kwake mama yetu huyu.
kuiombea chakula ili tunapoenda kuketi.
Tumeelewana?
Nimeona dada ni msungu, dada ni msungu kabisa, kwa hivyo anaweza ongea na Kisungu, nitatafsiri na Kikuria baadaye. So karibu, welcome,
Safi kabisa. Karibu uweze kubariki chakula.
welcome for food for yeah.
Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba, tunakushukuru kwa chakula ambacho umetupatia. Tunakuomba ukibariki tunapokula, tupatie nguvu ya kutumikia na kutumikia kila mtu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho.
Kama tumeshiriki na Waislamu, nyie mtasema bismillah. Lakini kama tumeshiriki na wapagani ambao hawajui mlango wa kanisa wala msikiti, wewe sema tu kazi iendelee. Hapo tutanyanyua meza moja baada ya nyingine, tukianza na wageni wetu. Wageni tutakula huku, sawa sawa.
Haya, haya,
Wengine tutakula kwenye ile buffet, tutanyanyua meza moja baada ya nyingine. Kwa wakati huu sasa, naomba tupate nafasi hapa, maharusi tusogee pale kwa ajili ya kupata chakula.
haya.
Studio.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Enokwa gongwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo nina furaha moyoni mwangu kwa siku hii ya leo ambayo Mwenyezi Mungu aliumba na akajua kwamba siku ya leo alihifadhi na akaiweka, na kwamba wakati kama wa sasa tutakuwa tuko na sherehe kama hii. So sitachukua muda mrefu, ningependa kuwakaribisha huku kwetu bwana harusi mtarajiwa, marafiki zake, marafiki zangu, jamaa na jamii, mnakaribishwa wote mahala hapa.
Tunaomba wote tusimame tuweze kumkumbuka baba yetu aliyetangulia mbele za haki, na tutakuwa kimya kwa muda wa dakika kama moja hivi.
Just stand up. Just stand up so that we can honor him and respect him despite the fact that hayuko huku, lakini yeye ndio alinileta kwa hii dunia. So just 1 minute silence, please. Thank you. Asanteni sana.
Ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Mwangazie.
Amina. Tuendelee bibi harusi.
So Madhe, karibu penye uko.
Mama, popote ulipo tafadhali simama.
Utapunga tu mkono.
Asante sana mama.
That is my mom mwenye wamjui. Huyu ndio mwanamke mwenye amenifanya niwe jinsi nilivyo leo hii. This woman is a hero to me.
Makofi mengi sana kwa mama. Asante sana.
Okay, kuna watu ambao nilikuwa nimesahau ambao ni wa muhimu sana kwa maisha yangu pia. Napenda kumtambulisha maharusi wangu nikianza na best lady. Vile vile ningependa kuwatambulisha the bride's team. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee ama tusiendelee? Haya, twende kazi.
Karibu.
Mwingine pia ambaye ningependa kumtambulisha kwenu, ni kipenzi changu.
Bibi harusi, ni kuombe kwa huyo uliyefikia, mtambulishe kwa utaratibu na majina yale yote hadi ya kwenye message yataje leo. Karibu. Twende kazi bibi harusi.
Ningependa kumtambulisha kipenzi changu.
Tuendelee kumsaidia bibi harusi kuitikia. Twende.
My sweetheart, my love, and above all, a friend.
Shikilia hapo hapo. Kama uko hapa unaitwa hayo majina yote, anza kunyanyuka. Unaweza ukapitwa na gari la mshahara. Tuendelee. Tuendelee bibi harusi.
Nakukaribisha baba watoto wangu. Ujisikie huru ukiwa huku kwetu.
Uhuru ni huku sasa, uje mbele wakati ndio uhuru. Kama upo njoo huku uhuru. Tuendelee.
Karibu sana.
Wow. Jamani, hongera kwanza bibi harusi na mabwana harusi wanakuwa shapo hivyo. Kuna wengine wanamtambulisha mpaka jioni hajatikisika, utajua umesimamisha nguzo ya umeme. Hongera sana kwa kuwa shapo. Tuendelee bibi harusi.
Nadhani nitamatisha hapo.
Asante sana, vigelegele vingi kwake. Omba sasa maiki hiyo mkabidhi bwana harusi aweze kufanya utambulisho kwa msafara mzima aliongozana nao siku hii ya leo. Bwana harusi, karibu sana.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa taala barakatuh. Asiyekuwa na ndevu sio Muislamu.
Haleluya.
Tuendelee.
Kwanza kabisa ningependa Kuwatambulisha wafuatao, but kabla ya hiyo ningependa kusema asante sana kwa familia ya mke wangu pamoja na mke wangu kwa maandalizi haya ya kustajabisha ambayo tumefurahi sana. Ningependa tu kusema Mungu awazidishie na warudishie mlipotoa. Pili, ningependa kuanza kumtambulisha kakaangu mkubwa ambaye anaitwa Chacha. Asante.
Safi kabisa.
Ningependa kuwatambulisha sasa dada zangu wote wasimame. Kuna watoto wangu hapa. Ningependa sasa kufuatisha ile timu. Kuna timu mara mbili hapa.
Lakini sio zile za mpira.
Sio zile za mpira.
Karibu.
Kuna timu ile ambayo imetusimamia ambayo ni marafiki wa karibu sana. Sasa ningependa kumtambulisha yule ambaye amenisimamia katika sherehe hizi.
Ndio.
Ambaye anaitwa Gabriel Chacha Mugaya.
Ni kijana mdogo mwenye upaa, ubarikiwe. Ni chanzo cha maarifa.
Amina. Amina.
Tuendelee.
Asante. Ni pili na kumalizia, ningependa kusema kwamba sisi tumefurahi sana kwa vile tumekaribishwa kwa jinsi hii. Kesho ndio tunaenda kufunga ile ndoa. Na tunaomba mtuweke kwa maombi usiku wa leo, Mungu aweze kututembeza.
Na.
Wale ambao wanarusha mizinga ya usiku ipite huko mbali.
Inarudi kwao.
Asante.
Asante sana. Bado hujamtambulisha sasa mke wako mtarajiwa. Pata fursa hiyo.
Oh, sikujua kwamba vile alinitambulisha nifikiri iliisha hivyo.
Yeye atakumjua.
Oh.
Karibu.
Kuna marafiki zangu wale ambao si wasimamizi, ningependa wasimame. Ni marafiki ambao pia wameweza kusimama na sisi. Mwisho kabisa ningependa kumtambulisha mama wa watoto wangu ambaye, ngoja niendelee.
Nikuombe tu bwana harusi. Huyo mtambulishe kwa ufupi hapa ukweni. Tuendelee.
Oh, nashukuru. Nimeshika breki.
Asante.
Mke wangu mpendwa, naomba usimame upungie watu mkono.
Asante.
Kwa sababu ya masaa nimeambiwa na mwenyekiti kwamba tupite picha moja kwa moja, twende kwa picha.
Sawa sawa.
Wataanza hawa maharusi, kwa hivyo bi harusi atasonga karibu kwanza.
Karibu bibi harusi.
Bi harusi, alafu wasimamizi, DJ shikilia, wasimamizi mwe tayari, wakitoka tu mnajiunga hapo hapo, alafu ingie kwa wazazi.
Wakati huo pia utambulisho unaendelea, picha zinaendelea namna hiyo.
Yes. Yeah, safi kabisa.
Basi siku hii ya leo uko nami Mheshimiwa MC Golden, napatikana pale Tanzania.
Haya. Hey.
Ukimwona bwana harusi mwenipata, lakini namba zangu nitawaachia leo.
Yes kabisa.
MC namba 2 jitambulishe pia.
Mi mwenyeji hapa Hispania, mtu mweupe kuliko. Okay, sawa. Wacha tu mkubwa aseme kitu, alafu mimi nijitambulishe. Karibu sana.
Asante sana.
Ni marafiki wa karibu sana, walikuwa wamesahaulika kwa vile nilikuwa nimesimama hivi, sikuwa nimeona.
Ndio.
Jisikie nyumbani na nashukuru kwa kusimama.
Sasa utataja makundi yote yale mengine yote wajopiga picha.
Niliambiwa tutaingia kwa